Leo tutaingia katika kuelezea shurutu sihatul jumaa. Shurutu sihatil jumaa ni sita. Nasema fa idha ikhtalla shartun minha lam tasiha ala almu'tamad. Kabla sijaingia kuzielezea hizi sharti, tuelewe kwamba sisi hapa sana twaelezea kwa mujibu wa fahamu wa Imam Shafi na tatabui, maelezo aliyoyapata kutokamana namna alivyokiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam salatul Jumua. Haimaanishi kwamba hakuna maelezo yaweza kutofautiana na haya, lakini hutopata ni yote. Utapata kuna moja mawili yatafautiana namna. Ni kama sisi sote hatutofautiani, hakuna madhehebu hata mamoya atakwambia dhuhuri ni rakaa tatu, wote watasema ni rakaa nne. Hakuna tofauti kwamba kusimama ndani ya swala ni lazima, sote tukubaliana, ila tu tutofautiana. Je, mikono tufunge wapi? Tufunge tusifunge? Hizo ndo tofautiana, na hizi ni vitu vinaitwa katika sharia furuu sharia. Kuna basic yani kiunua mgongo, kama chakula na kitoweo. Hakuna mwenye akili atakwambia mimi muhimu kitoweo kuliko chakula. Itakuwa kitoweo kwake ndio chakula, lakini mtu hawezi kukwambia zinofu ziwili muhimu kuliko wali sahani nzima. Mtu huweza kukosa kitoweo, lakini mtu hawezi kukosa chakula. Sasa hizi ni shuruti, wenyewe wanaiarifisha sharto ni kila kitu ambacho kwamba hakimo ndani ya kile kitu, lakini yalazimu kuweko ndani ya kile kitu. Mathalan, wakati tunapozungumza sharti ya swala ni uwe na udhu, haimaanishi mtu hutawadha ndani ya swala. Udhu hutawadha nje ya swala, lakini ni lazima ule udhu uendelee. Manake katika fiqh yasema ashartu ma yalzamu taqaddumu ala shay'i wa istimraruhu fihi, ni kitu ambacho cha lazimu kutangulia na kiwemo ndani ya kile kitu. Nasema sharti ya kuswali ni kustiri tupu, yani uvae nguo. Haimaanishi ukiswali ndo uvae, yani taqaddumu ala shay, nguo iwe kabla ya kuswali, na ndani ya swala uwe una nguo, lao zikakuvuka swala haitoswihi. Udhu utangulie swala, ndani ya swala uwemo, lau ukavunjika ndani ya swala. Kuelekea kibla, sio uelekee kibla ukiwa ndani ya kabla ya kuanza swala uwe umeelekea. Hizi ndo zinaitwa sharti. Sasa kuna na sharti za mpaka ile swala ya Ijumaa iswihi kuwa ni Ijumaa. Ya kwanza, antuqama fi khitatil baladi, kwa maana iwe itaswaliwa ile swala ya Ijumaa sehemu inaitwa ni mjini, sehemu inaitwa mjini. Naam, tuliwahi kupiga mfano kama hapa Mombasa. Mombasa mjini, ukipanda feri kwenda kuvuka Likoni, ile feri ikiondoka tu upande huu wa kisiwa, basi huwa umeshatoka mjini. Mombasa mjini, ukishakupanda briji ya kwenda Kisauni, ukishakuingia tule briji pale Pakistani, ukiingia ile briji huko tena mjini, ushatoka mjini. Tukwambia wewe sasa uko nje ya mji. Mombasa mjini, ukishakupanda briji ya Kibarani ushatoka mjini. Sasa huu ndio mfano. Sasa tujalie huku hakuna Kisauni mashamba, huku hakuna Likoni mashamba, huku hakuna Kibarani mashamba. Lau itakuwa kuna Msikiti baada ya briji, hakuna Kisauni kama ile Swalihina, tuseme ni msikiti tu, watu watoke hapa mjini waende wakaswali pale Swalihina, lakini sio Swalihina hii ilivyo kwamba pale ni mji sasa na ule, lakini Swalihina ni mji wa Kisauni, si mji wa Mombasa. Sijui mmenifahamu? Haitofaa kuswaliwa Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu haikuthubutu, haikupatikana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka nje ya mji na kwenda kuswali swala ya Ijumaa. Sababu ndiyo hiyo. Sharti ya pili, antusalla jamaatan, ni lazima ile swala ya Ijumaa iswaliwe jamaa. Nini maana iswaliwe jamaa? Yaani ikianza ianze hali ya kuwa ni jamaa. Mimi hapa msikitini hivi sasa dhuhuri, mimi naweza kufunga swala, nyinyi mkawa mmekaa mnaniangalia tu, kisha baadaye jamani nini basi tumfuate. Mimi nikaanza rakaa kwanza, rakaa pili, nyinyi mmekaa tu mnaniangalia kama nsokuwa na akili. Mimi nikaswali rakaa kwanza, rakaa pili, nyinyi mnanitazama tu. Raka ya tatu ndo mkaamua jamani, ni si uzuri misikiti tumwacha peke yake, wote tufanye nini? Tumfuate. Je, hii ya dhuhuri imesihi? Naam, imesihi. Lakini kwenye swala ya Ijumaa mimi nimeingia hapa, nimeshuka juu la mimbari mwenyewe, istau, watu wamekaa. Jamani, ni vipi? Istau, watu hawataki. Au wakasimama, mimi nikafunga swala, lakini wote kila mmoja muangalia mwenzake, tuswali tusiswali, tuswali. Mimi mpaka nikarukuu, Allahu akbar, peke yangu, samia Allahu liman hamida, peke yangu, haisihi. Kwa sababu gani? Hii rakaa nimeiswali ikiwa peke yangu, sikuswali ikiwa jamaa. Katika sharuti za swala za Ijumaa, antusalla jamaatan, iswaliwe hali ya kuwa ni jamaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ehe, nyinyi mumeswali na mimi tumeanza vizuri, lakini mimi rukuu mukaghairi, ukasema hatutaki tena kuswali na yeye. Nyote mkaamua kunikhalifu, kila mmoja akasema nitaswali kivyangu vyangu, hakuna juma. Tabidi sote tuswali swala gani? Adhuhuri. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa? Bado haijatosha kuswaliwa jamaa. Antakuna aljamaatu arbainan, iwe ile idadi ya wenye kuswali jamaa imefika watu 40. Sikizeni kwa makini, ile idadi ya kuswihi mpaka iwe ni juma mu'tamad, yani kauli yenye nguvu au maelezo yenye nguvu ya Imamu na Shafi'i, ni lazima watu 40, wasipungue watu 40. Lakini ziko kauli tofauti tofauti. Kauli ya Imam Malik wasipungue watu 12, na hii ilikuja kukhtalifiana, ikiwa mwakumbuka, nimewahi kueleza haya maelezo sana kwa wanaofuatilia darasa zangu, sawa ni hapa msikitini, sawa kwenye mitandao, kuwa zamani mwanzo ilipofaradhiwa swala ya Ijumaa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwanzo alikija akiswali, kisha ndio baada ya swala akifanya nini? Akipanda mimbari. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni swala, baadaye ndio khutba, yani khutba ilikija baada ya swala. Hivi ndivyo ilivyokuwa imefaradhiwa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama swala ya Idi, kama swala ya kuomba mvua, kama swala ya kuomba jua, mwanzo ni swala, kisha ndiyo Khutba. Lakini kuna watu walikija na biashara siku ya Ijumaa, kujua leo watu wote tawapata mahala pamoja, wakija na biashara yao nje ya msikiti. Na biashara ilikuwa sana ni matunda. Huyu amekuja na mapapai, huyu amekuja na maembe, huyu amekuja na tende, huyu amekuja na hichi, na kila mmoja hata kukimbilia kupata liloiva, si ndio? Si mzigo ukifunguliwa kila mmoja ataka apate kile kizuri. Hapo huwa ile hadithi ya hibba linnasi ma tuhibbu linafsika hakuna, na ukiipata mtu atakufasiria kwambia, ah, mimi tukwa ile siopenda. Sasa kama upenda mbona umechagua? Sasa safari moja ikatokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameshaswali Ijumaa, yuko kwenye mimbar, na kawaida yale wenye biashara huwa wana alamu zao, wana nembo zao, wana honi. Wakipiga watu hujua kwamba tayari mzigo umefanya nini, umeasili. Kama zile gari zao zibeba majani ya wasokuwa na akili, sikia para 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 para, mahoni kuambia haya wasokuwa na akili waje, majani yao yamekuja. Hata wale mbuzi ukiwa wewe umezoea kuwaletea majani na manyasi kwa gari kama la ng'ombe au la punda, wakisha kuliona lile gari na le punda pengine au ng'ombe amefungwa ile chenjele, wakisikia nyingi nyingi huambia, wakajua nyasi zimekuja, wateni tukatafune. Sasa jamaa wakajua kwamba mizigo, mapapayo tayari, maembe tayari, Mtume yuko kwenye mimbari sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakashopoka msikitini, akamwambia Mtume, imekula kwako hutuba leo. Wakamwata Mtume uhutubu. Usione wewe shekhe ukianza kutoa darasa hapa, ule umetoka kwa kule, ule umetoka kwa huku. Aliapa Mtume juu ya mimbari hapo, ikateremka aya ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hii siyo masala yake. Masala tunapoyataka, wa idha ra'au tijaratan, watakapokuona biashara au lahwan au gari la matezo au mambo yote ya kilimwengu, mfadhu ilaiha, hukimbilia hiyo biashara. Watarakuka qaima, wakakuacha wewe hutubu, hata habari hawana. Ah, jamani, ni mtume au hutubu nyinyi mkamwata mkata sisi hatukumdharau mtume, lakini si tulijua umuhimu wa Ijumaa ni ile swala, hatukujua kama umuhimu wa Ijumaa ni nini, ni khutba. Kama tulivyo leo Waislamu wengi ni nadira kumsikia Muislamu akakwambia bwana, mimi sipendi kukosa khutba ya Ijumaa, lakini atakwambia mimi sipendi kukosa swala ya Ijumaa. Khutba ni nadira. Manake lau tustiriane, tuko wengi, lau kaambia ainue mkono, ni upi ambaye hajawahi mwezi mzima kukosa khutba ikianza kuanzia mwanzo? Nafikiri mikono mingi itakuwa ina madende mizito. Wengi twaja khutba ishaanza, na siku hizi tumewekewa na khutba ya Kiswahili kusudi kusahilisha. Watarakuka jalisa, watakuwa hata wewe umekaa wazungumza wao mpaka mwisho mwisho, the end. Watakujua tu actor ni upi na adui ni upi. Zamani sisi tulipokuwa wadogo, kulikuwa ikifika mwezi 7 wa 20 wa Rajabu husomwa miraji. Sisi watoto wadogo, na kwenye miraji huwa kuna pilau, na kwenye kiswa cha miraji ukitaka kujua kwamba kimefika mwisho ni ngamia kuvundika guu. Sasa watu sisi watoto wadogo hukaa tukasikiliza, tukisha kusikia ngamia amevundika guu hujua pilau tayari. Watoto wa sasa hawajui kwa sababu watu hawaendi tena kwenye miraji. Tumehifadhi ile miraji kuanzia udogoni, tumehifadhi sisi ile miraji.
Itoshe ikiwa ni bid'a basi ingawa pata faida mtu akajua safari ya Mtume ilikuwa vipi. Shahidi nitaka kutoa kwamba sisi watoto wadogo hatuna umuhimu ya kile kisa cha Mtume, muhimu ni ile pilau. Sasa pilau itatujulisha nini? Tukisikia yule anayetoa darasa sema akapita mahala Mtume akamwona ngamia amevunjika guu. Ngamia ameshavunjika guu, Mtume ashafika Madina. Twendeni, pilau tayari. Sasa kuna na watu wazima hungojea ngamia avunjike guu siku ya Ijumaa. Ngamia kuvunjika guu ni wakati gani? Akisikia inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani, tayari swala au mbio. Sasa watu wachukulia kwamba swala ndio muhimu, kumbe hawajui. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, kul, sema we Muhammad, kuambia hao wanaotoka kakuacha wewe, ma indallahi, haya maelezo ya khutba yatokamana na Mwenyezi Mungu, na haya maelezo haya khairun, ni bora, minallahu, kuliko hiyo hayo matezo mnayokimbilia, wa minatijara, kuliko hiyo biashara unayoikimbilia wewe. Na uhakika wa mambo, usione biashara ndio itakayokupa wewe riziki. Wallahu khairur, kumtegemea Mungu ndio kupata riziki, si kutegemea biashara yako. Wewe simamisha biashara, lakini mtegemee alokupa hiyo biashara, usiitegemee biashara. Sasa watu 40 ni lazima hawa watu 40 watakao kuswali Ijumaa wawe wameweza kuisikia khutba. Sasa wakati wao Mtume waliondoka wakabakia watu wangapi? 12. Ndio Imam Malik akasema yafaa wakiwa watu 12 kuswali Ijumaa. Imam Shafi akasema la, haifai. Kwa nini? Kwa sababu hili hunu ulikuwa si mpangilio na alama Mwenyezi Mungu aliwalaumu wasiondoke. Na katika fikihi kuna kaida yasema la ibrata bin nadiri, jambo ambalo si la kawaida hulipangii sharia. Mathalan, wewe umekwenda kukojoa au umeingia haja kubwa ukatoa shilingi 5 5, ni kweli kila siku utatukua kibengi uweke usema na leo pia zitatoka 5 5? Sema hima haya matokeo sijui ilikuwaje, hayatotokea tena. Au umemwona kuku wako jogoo umezaa yai, hivi utatangaza wewe uza mayai? Sema jogoo si kawaida hazai mayai, imetukua bahati mbaya. Kwa hiyo sharia yatakiwa watu 40 wasikie ile khutba, na tutakuja kuyafafanua kwa makini insha Allah taala.